Jama, wakati maswali yanazidi kuwa mengi kwa upande wa Zari the Boss Lady huko South Africa, ameitumia siku hii kitofauti kabisa. Nafikiri mpaka sasa hivi kuna baadhi ya videos ambazo umekuwa ukiendelea kuziona matukio ya hapa na pale, lakini undani zaidi wa kile kitu tunao hapa hapa Hot Chamber. Wengi wanasema hii sijui kama ndo ukuaji, maturity fulani hivi, kujielewa labda kwa Zari the Boss Lady, kwa sababu by the way hii ni time ambayo hii birthday imesherehekewa tofauti sana na vile ambavyo mimi na wewe tulikuwa tumezoea. Sijui kama unanielewa bana. Unafikiri kwa nini kimefanyika hiki ambacho kimefanyika wakati na kujuza jana mpaka leo kuna hizi video za Zari the Boss Lady ambazo zina trend sana kupitia Instagram account yake. Mengi aliyofanyia kazi this time around ni yale ambayo mashabiki zake wengi nimegundua mlikuwa mkiyaomba. Mfano, kumuona Zari the Boss Lady akitumia time yake kuspend good time maisha yake na watoto wasiojiweza, vikundi vya watoto fulani, kitu ambacho mnasema pia ni baraka kwake yeye pamoja na watoto zake kwa kusaidia wale wasiojiweza. Hii time Tiffah Dangote, nafikiri mimi kwa upande wangu pia nimegundua watu wengi mmeona ni utofauti mkubwa sana kuliko hata lile bata ambalo babake yeye na mtoto huwa wanalifanya. Kwenye jumbe kuna baadhi ya watu wanaamini pia Diamond Platnumz ameparticipate labda kwenye michango ya hiki ambacho kimeendelea. Ndio maana Zari the Boss Lady amefanya sherehe fulani za maana na za heshima as a mother, kama vile ambavyo mlikuwa mkitaka kumuona anafanya. Just imagine this time around Zari the Boss Lady ametumia pesa yake kuspendi na watoto yatima na amebeba vyakula na vitu vingine vingi. Ukitazama kwenye video baadhi na picha, kuna sehemu kina Tiffah Dangote wanakula chakula na watoto wasiojiweza, wale watoto wenye mahitaji maalum, kwa maana ya watoto yatima. Hapa unaona wengi ambao hawana wazazi, wameachwa, wamefiwa, wamekosa kabisa walezi, lakini Zari the Boss Lady yeye pamoja na familia yake wamekwenda kukaa nao pamoja, wakipata chakula pia kwa pamoja na kupeleka vyakula, zawadi na vitu vingine vingi. Bwana we, hii ni siku special kabisa kwangu mimi, imenivutia kinoma noma na nimefurahi sana tu kuliko hata vile ambavyo watu wengi mlikuwa mnategemea kumwona Diamond Platnumz akienda kuvibe na wao pamoja, kwa sababu linakuwaga ni party fulani la mavurugu pale nyumbani. Wewe unaikumbuka ile birthday party ya Tiffah Dangote iliyofanyika mwaka wa jana? Familia nzima ya Diamond Platnumz ilidondoka kipande cha South Africa na kulikuwa hakutoshi pale nyumbani. Tulimuona Uncle Shamte, I say Uncle Shamte bana alikuwa ameachwa na alizua gumzo kinoma. Da, huyu mzee hii kitu bana wewe inanijia kichwani sana, sijaisahau kwa sababu yeye ni moja kati ya wale waliosahaulika ama kuachwa kwenye ile birthday South Africa, na watu wakasema inaonekana penzi la bi mkubwa Mama Dangote linaenda ovyo ovyo, mambo ni shekeli shekeli. Lakini tulimuona Esma Platnumz, Mama Dangote, tulimuona mpaka mbea wa taifa huyu ni J Juma Lokole alikuwepo pale South Africa, lakini pia tuliona watu wengine kadha wa kadha waliokuwa wamedondoka pale South Africa, akiwemo D mwenyewe Diamond Platnumz. Niliona kina Taraji pia walidondoka South Africa. So familia yote big time ilikuwepo South Africa na kila kitu kilienda shwari mwake, walienjoy kivyao. So watu walitoa maoni mengi sana kwamba nyinyi watu bana mmeshazoea hizi bata hivi, kwa nini yani kwa mfano Platnumz Diamond usiende kukaa hata na watoto fulani hivi wasiojiweza, wanahitaji hizo misosi unajua. Na hiyo time Diamond Platnumz nakumbuka alitoka na Tiffah Dangote South Africa akaja Kenya kwenye kampeni kipindi hiyo ya uchaguzi, akafanya zake sherehe fresh tu, akapiga show ya masaa kadhaa, and then akapanda ndege akarudi zake tena huko South Africa. Mambo yalikuwa moto sana bana. Bahati mbaya pia alomuita Platnumz Kenya kama alikuja kula South hivi. Hebu tuliache hili. Hivi ndivyo vitu vilivyokwenda. So this time bana, Zari the Boss Lady yeye pamoja na Tiffah Dangote, Nillan pia hajamwacha, kama familia wamedondoka kituo cha watoto yatima, wamekwenda kusherehekea pamoja siku ya kuzaliwa kwa Tiffah Dangote, yeye na watoto wenzake wasiojiweza, wale wenye mahitaji maalum, mnaitaga special group. So kila kitu kimeenda safi. Mimi kwa upande wangu I think hii ilikuwa ni moment poa na ya kukumbukwa sana, ila kwa kweli ambaye unatamani kumuona bwana Diamond Platnumz pia angedondoka, nidondoshie tu jumbe zako hapo chini. Wako watu wanaamini mpaka sasa hivi kuna vitu haviendi sawa, ila hii ni birthday ya mfano wa kuigwa na ya tofauti kabisa ambayo imefanyika kwa Tiffah Dangote. Hii familia huaga inaga dogo, maybe wametenga siku special na Diamond Platnumz atadondoka huko kwa ajili ya kwenda kukihapenisha. Inawezekana brother kaka time wa kuwa nayo, ila ametushangaza kwa sababu mpaka sasa hii hapa kwenye Instagram account yake ya bwana Simba hajamposti Tiffah Dangote kwa kumuishi ama kufanya lolote. Cha kunishangaza pia nimeona mpaka Esma Platnumz Pia amesusia. Esma bana, sijaona kama ameposti chochote kuhusiana na hii birthday. Hebu talichunguze hili ili nije kuconfirm hapa. Mimi sije kukulisha matango pole. Sema fresh tu, unaitazama Hot ya Chamber kutokea wapi? Niandike kile ambacho utakuwa nacho, alafu niambie tu binamu, mimi na enjoy kinoma noma ili tuweze kuenda sawa as usual vile tunafanyaga. Baadaye nikirudi tutakuwa tuna mikazo mikubwa tu. See you next time until we meet again.